Kutoka mashirika mbalimbali ya kutetea haki za kibinadamu katika kaunti ya Kakamega wameandamana ili kuhamasisha umma dhidi ya dhuluma za kijinsia zinazoendelea kukithiri. Wanaharakati hao wamedokeza kuwa kuwepo kwa hali ya hatari iwapo wadhulumiwa hawatapata kutoa sauti zao na kuripoti visa vyovyote vya dhuluma hizi za nyumbani na hata katika jamii, huku watoto wa kike wakiwa waathiriwa wakuu zaidi kwenye dhuluma za kijinsia.
If you have an issue, you have a case of GBV, please you can speak to the county attorney or speak to me. They will guide you to on how you will be helped legally.
What we are saying is we want to say no to gender-based violence to all gender, whether it is women, men, boys and girls. And we are saying that with this kind of collaboration with other sectors, we have seen a reducing trend of teenage pregnancy.
There's still a lot of cry over the gender-based violence. We still have a lot of women who are still beaten by their husbands. We have discriminations at work based on gender. And of course, most of the time the women are normally the sacrificial lamb.
And in the past, we used to have women terminating pregnancies when they discover that they're only having girl child. We are talking about discrimination in workplaces. We are talking about the girl child being more disadvantaged when it comes to the HIV world.